Ya kaya, ya kijiji, ya kata, ya wilaya, ya mkoa, lakini pia ya taifa kwa ujumla. Hivyo kumbe taifa hili linamhitaji sana mwanamke katika kuhakikisha maendeleo ambayo tumeyafikia yanazidi kuwa endelevu. Tunaposema maendeleo endelevu, ni maendeleo ambayo unayapata hayaishi wiki ijayo. Unayapata yanaendelea milele, yanavikuta vizazi na vizazi vinavyoendelea kuja. Siku hii ya leo, kama ambavyo wenzangu wametoka kusema hapo awali, siku hii ya leo ina kauli mbiu, na kauli mbiu inatukumbusha kwamba tubadili fikra zetu, tubadili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Tunaona pale kuna wakina mama ambao wameonesha bidhaa ambazo wanazitengeneza, na wakina mama wale wamewezeshwa kupata mafunzo tu, sio kwamba wamepewa hela, wamepata mafunzo alafu wakaanza kutengeneza bidhaa, lakini waume zao ama kaka zao ama baba zao hawazijui kwanza hata hizo bidhaa, hawazithamini, hawazichukui kwamba nao wanapaswa pia kuzitumia. Kwa hiyo kama mwanaume ataona zile bidhaa zina upungufu na akaziacha, usawa kuhakikisha kwamba tunaelekea maendeleo endelevu unapungua. Vinaanza sasa kuwa ni kunakuwa na bidhaa fulani hivi za wanawake alafu na za wanaume. Kwetu sisi wanajamii wote mliofika mahala hapa, kukumbushwa tu kwamba haya maendeleo ambayo tunayatafuta, haya maendeleo ambayo tunatamani Tanzania yetu ifikie, maendeleo ya viwanda haya tunatamani tuyafikie huko, hayawezi yakafikiwa kama jinsi moja itaachwa pembeni. Amesema vizuri katibu wangu wa CCM. Amesema hivi, maendeleo haya tunaposema usawa wa kijinsia hatumaanishi yani mwanaume awe sawa na mwanamke. Hapana. Hapana, jamii ya Ndoleleji. Tunamaanisha hivi, ushiriki wenu katika masuala yote ya maendeleo yawahusishe wote. Yani yawahusishe wote. Mwanamke ahusike katika kulima na mwanaume ahusike katika kulima. Mwanamke ahusike katika kuvuna na mwanaume pia. Mwanamke ahusike kuuza na mwanaume pia. Mwanaume ahusike katika kupanga ile pesa ambayo imevunwa ifanyie nini na mwanamke.
Inaongoza sikukuu hii inasema badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Mengi yameshaongelewa na meza kuu, lakini mimi tu nataka nisisitize kwamba maendeleo haya endelevu hayawezi kufikiwa kama sisi na watoto ambao tunawazaa hawatoweza kuwa na afya njema, hawatoweza kupata lishe bora. Mradi wa Enrich ni mradi ambao unajikita sana katika kuboresha lishe kwa watoto chini ya miaka 2 na wamama wajawazito na wanaonyonyesha. Na uchumi wa viwanda ambao Rais wetu Magufuli anasisitiza, ni lazima kuhakikisha sisi kama wazazi wa sasa hivi tunapata watoto ambao wanakuwa na akili njema, si ndio kina mama? Na ndio maana mradi wa Enrich upo hapa kuhakikisha kwamba tunapata uelewa juu ya mambo ya lishe, kuhakikisha kwamba tunapata vijana au taifa ambalo linakuwa lina akili njema ambao wataleta maendeleo endelevu ambao leo tunayazungumzia hapa. Mradi wa Enrich pia unafanya kazi katika kata hii ya Ndoleleji, lakini katika wilaya hii ya Kishapu, na kuna vikundi mbalimbali ambavyo vipo vimeanzishwa na mradi huu ambao sasa leo hii watakuja kutuletea mada tofauti tofauti ambazo zinalenga siku ya leo. Nipende kukaribisha wala vikundi vya World Vision ambavyo viko kijijini hapa, wale ambao wameandaliwa kuja kutuletea mada marondo lishe katika wilaya, katika kata yetu hii ya Ndoleleji, ili basi kuweza kupunguza tatizo hili la upungufu wa damu na udumavu. Sasa hawa ni wakulima wameandaa mawili matatu ambayo watatuambia, lakini pia tutapata fursa.
Hapa ambayo ni kabode. Haya malando au viazi vina faida yake, na malando ambayo kwa kwetu tunayolima ya kienyeji nayo yana faida, kwa sababu na menyewe ni chakula vile vile, na malando haya viazi lishe ni.
Mwakipoya, Ndoleleji, Talaga, Lagana, kuna Masanga.
Hizo ni baadhi ya kata ambazo tunatekeleza huu mradi ambao lengo lake kubwa ni kupambana na mila na desturi kandamizi za Kisukuma zinazompelekea mtoto wa kike kuozeshwa au kupata mimba katika umri mdogo, zinazomfanya mama aweze kunyanyaswa, asipatiwe zile haki yake za msingi. Na katika kutekeleza huu mradi tunafadhiliwa na shirika linaloitwa Save the Children International. Tumekuwa tukifanya kazi kuanzia mwaka 2017 katika wilaya ya Kishapu, na mradi huu tunatarajia uishe mwaka huu mwezi wa 7. Walioko mashuleni na walioko nje ya shule pamoja na watoto pamoja na wazazi ambao tumekuwa tukikutana nao tukiwa na majadiliano baina ya vizazi, baina ya wazazi na wazazi. Vile vile katika kutekeleza huu mradi tuna mtaala ambao tunautekeleza katika shule za msingi. Mtaala huo unaitwa Choice ambao una mada 10 na jamii na kuweza kusema hapana juu ya mimba na ndoa za utotoni. Akina mama oe kitu hawataisha maisha yake yote akiwa anakulalamikia we mzazi. Naomba tusimame, muungane pamoja na Agape na wadau wengine, tuseme ni mwisho wa mimba na ndoa za utotoni, mtoto wa kike shule. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi na vigelegele.
Waheshimiwa wote tuliokusanyika mahali hapa, nimesimama mbele yenu kuliwakilisha shirika la REDESO. REDESO ni kifupi cha Relief to Development Society. Maana yake tunatamani kuona maendeleo yanatoka sehemu ilipo kuinuka au angalau yanakuwa maendeleo endelevu. Shirika la REDESO linashughulika na kumwezesha mwanamke katika kujikwamua, na shirika la REDESO ndio maana niliposimama uliona wakina mama wanakuja ili waweze kujikwamua kiuchumi. Shirika la REDESO limeweza kufanya yafuatayo. Moja, shirika la REDESO limewawezesha wanawake na vijana kuweza kuunda vikundi vya hisa ili kuweza kuwa na angalau kale ka akiba ka kuweza kujikwamua majumbani, sio kila siku wanakuwa baba naomba hichi, baba naomba hichi. Lakini namba mbili, shirika la REDESO limewawezesha wanawake katika umiliki wa rasilimali. Ninaposema rasilimali, shirika la REDESO limeshirikiana na halmashauri ya wilaya pamoja na wadau mbalimbali kumwezesha mwanamke kumiliki ardhi au katika kushiriki kumiliki ardhi. Wapo kina mama hapa kijiji cha Shagihiru jirani, wapi Negezi, lakini pamoja na hapa kuna mchakato unaendelea wa mama wana hati zao tayari wanaendelea, na mwanamke anaweza kusimama akasema sasa baba hataweza kuuza haki yangu kabla mimi sijasema. Lakini pia sio hivyo tu, shirika la REDESO kijasiriamali. Unapowaona hapo mbele yako ni wamama wametoka vikundi mbalimbali, Shagihiru, Negezi, wana bidhaa zao kama mnavyoziona. Huu hapa.
Pokea vichache hivyo vilivyoandaliwa
Asante. Wakina mama hao wakiwa wanamkabidhi mgeni rasmi zawadi hizi, nilikuwa ninaomba makofi na vigelegele kwa wamama wote tuliojumuika mchana wa leo tukisherehekea siku rasmi ya mwanamke. Lakini tukiwa bado jopo kubwa la mgeni rasmi linasimama. Wakina mama tafadhali.
na kitini kizuri ambacho wanatamani wewe uwe wa kwanza kukizindua. Tupige makofi mengi na vigelegele tafadhali. Hawa ni wadau kutoka kituo cha taarifa.
Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo tunafanya. Vituo vya Taarifa na Maarifa vinahusisha wadau mbalimbali, ikiwa pamoja na vikundi vidogo vidogo vilivyoko kwenye jamii. Kwa hiyo kule tunao Jitolee pamoja na mashirika mengine ambayo tunashirikiana. Wana kituo cha Taarifa na Maarifa wamejengewa uwezo na shirika moja la TGNP ambalo ni mtandao wa jinsia Tanzania. Wamefundishwa masuala ya uragibishi. Kazi ambazo tunazifanya katika kituo ni kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unaondoka, lakini pia tunahakikisha kwamba jamii kama jamii inaweza kujiongoza yenyewe katika kuibua changamoto mbalimbali zilizopo na kutafuta namna ya kuzitatua. Yupo mwenyekiti wa mtandao ataongea Baadaye. Lakini siku hii ya leo sisi tumekuja na sura mpya kabisa. Tunafanya uzinduzi ambao amezindua mgeni rasmi leo, kampeni ya ulinzi wa mtoto. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anamlinda mtoto. Lakini tunataka tuone kwamba kampeni hii inaendelea mpaka ngazi za kuwepo kila kijiji na kila kata, lakini hata ngazi ya wilaya, kushirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha ulinzi wa mtoto unapatikana. Lakini kauli mbiu ya ulinzi wa mtoto ni kumlinda mtoto wa kike na ukatili wa kijinsia wa kingono, maana unaendelea zaidi na hususan mimba za utotoni. Katika mashule yetu kuna mimba nyingi za utotoni zinazowakabili watoto wa kike. Sasa tunataka tuwalinde na jamii ihusike na uzee wake. Kampeni hii itaendelea, tutazindua tena ngazi ya kata tarehe 15. Sherehe zitaendelea kama hizi hizi, lakini tutazindua kampeni hiyo, tutashirikisha wadau mbalimbali na tutashirikiana Kituo cha Taarifa na Maarifa pamoja na Jitolee na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba tunazindua hii kampeni kila eneo.
Au ana nafasi kubwa ya kukaa na watoto na jamii kwa ujumla. Tuko pamoja? Lakini pia kwa hiyo hakuna mwanamume atakayefanikiwa kama mwanamke hayupo. Tuko pamoja? Kwa kila mwanamume aliyefanikiwa wanasema nyuma yake yuko mwanamke. Kwa hiyo wamama tunaweza bila hata kuwezeshwa. Kikubwa zaidi kilichonileta leo mimi kama nawakilisha dawati la jinsia upande wa polisi, si ndio? Tuliona au jeshi la polisi liliona katika mikakati ya serikali kwamba ukatili wa kijinsia umechukua nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa maana hiyo ilikaanzishwa dawati la jinsia ili kuliwekea uzito swala la ukatili wa kijinsia ambapo wanawake na watoto ni waathirika wakubwa kwenye wapo, lakini wanawake ni waathirika wakubwa pamoja na watoto. Lipo kwa mahususi kabisa au kwa sababu kabisa la kuwasaidia wale wote wahanga au waathirika wa masuala ya ukatili wa kijinsia, ikiwemo kubakwa, mimba za utotoni, wanawake kupigwa na masuala mengi ambayo yanahusu mambo ya ukatili kwa ujumla. Dawati hili lipo kwa ajili ya watu wahanga wa aina hiyo na kuwashughulikia kipekee zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi linahamasisha au linawahamasisha watu wote kutoa taarifa za kikatili zinazofanyika kwenye jamii yetu. Tunawahamasisha na tunawakaribisha na muwe na uhuru kwa sababu mtahudumiwa kwa kiwango cha juu zaidi. Karibuni sana dawati la jinsia na watoto Kishapu. Karibuni sana.
Mdogo umejibu marahaba. Sasa mimi ndo najibu marahaba kwa wadogo. Wanawake oye! Niko hapa natokea idara ya maendeleo ya jamii, ila nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu mengi ninayotaka kuongea yameanza kuongelewa toka asubuhi. Kwa mimi nitaenda kwa kifupi sana. Niko hapa kwa ajili ya kuongelea jambo moja kuhusiana na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Kuna baadhi nadhani watakuwa wameshasikia neno MTAKUWA au wameshawahi kusikia kuhusiana na mpango kazi huo wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini sasa hivi nitaongelea kipengele kimoja cha moja ya maeneo ya utekelezaji yaliyopo katika mpango kazi huo, ambao ni kuimarisha malezi ngazi ya familia. Malezi ngazi ya familia. Toka asubuhi tumeona watu wanaongelea wanawake, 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 wanawake. Kwa moja kwa moja mwanamke ndio mtu wa kwanza katika ulezi wa familia. Leo familia zetu, watoto wetu wa kike wanapata mimba moja kwa moja, tunasema kwa sababu wazazi hatujafanya wajibu wetu kama wazazi. Tunaelewana? Wazazi hatujatimiza wajibu wetu kama wazazi. Sasa katika utekelezaji wa mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, huu mpango kazi hautekelezwi na maafisa wa serikali wala hautekelezwi na waheshimiwa madiwani. Kila mmoja ana wajibu wa kutekeleza mpango kazi huu ili kuepukana na ukatili wa watoto na wanawake. Maeneo ya utekelezaji tunakutana na Kuimarisha malezi ngazi ya familia. Ngazi ya familia hainihusu mimi afisa, ila inamuhusu kila mmoja. Kwa hiyo kama wazazi, kama mama, tuna kila wajibu wa kumlinda mtoto wa kike. Sawa? Lakini sio mtoto wa kike peke yake, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanywa na watoto wa kiume. Ukienda mashuleni utakuta kuna vitu vichafu ambavyo vinafanywa na watoto wa kiume na watoto wa kike. Lakini wale watoto wametokea wapi? Wametokea ngazi ya familia. Familia ndo msingi, yani ndo chombo cha kwanza katika kumjengea au kumkuza mtoto. Kwa hiyo tunaposema hivi malezi ya mtoto yanaanzia kwenye nini? Kwenye familia. Na kwenye familia tunamwongelea nani? Tunamwongelea mama na baba. Jukumu la kulinda au la kumlea mtoto ni la wote wawili, ni la baba, la mama. Lakini na watoto pia wana haki ya kulindana.